Tunatarajia kuwa na mradi wa kuboresha upatikanaji wa maji katika jiji la Tanga, na tunafikiria sasa ule mtambo kwa sasa hivi unazalisha cubic mita 28 mpaka 30. 28,000 mpaka 30, lakini uhitaji wa maji umeongezeka. Wazee ambao wako hapa wako watasema kipindi ule mtambo unajengwa watu walikuwa wachache, na sasa hivi watu wameongezeka. Sasa uhitaji wa maji umefikia karibia cubic mita 37,000 kwa jiji la Tanga, na sisi tuna uwezo wa kuzalisha cubic mita 28,000 tu. Sasa hizi zingine 8 tunazitoa wapi? Ndio maana sasa tunataka tutanue mtambo, na hata tukitanua ule mtambo, je, haya maji tunayaongeza tunayapelekaje mjini? Kwa hiyo tumefikiria kwamba tutatanua mtambo, tutajenga machujio, tutaongeza machujio mawili, tutajenga tenki kubwa la lita 100,000 pale Mowe pale, na pia tutalaza bomba kubwa lenye kipenyo cha milimita 600. Litakuwa bomba kama lile ambalo lilikuwa limepita hapa, litakuwa yanaenda sambamba, yatakuwa yako pamoja, na yatakuwa na urefu wa kilomita 12.7. Na huu mradi tunatarajia thamani yake itakuwa bilioni 8.4. Kwa hiyo ni mradi mkubwa, na tunashukuru kwamba serikali imetuamini Tanga UWASA tuifanye huu mradi kwa ajili ya kuhakikisha sasa wananchi wa Tanga wanapata huduma ya uhakika. Sasa hivi coverage yetu, yani maji yalikuwa tunawapatia wananchi kwa masaa 19, lakini tukifikia huo mradi ukakamilika tutapata maji masaa 24. Wako pembezoni sasa mwa mji pia watapata huduma bila kusita. Kwa hiyo tunafikiria huu mradi upo kwenye hatua za kufanya manunuzi kwa sasa hivi, kwa sababu kuna hatua za awali zinaanza, lakini pia kuanzia mwezi wa 4 tunatarajia mradi ndio utaanza rasmi. Watakuja, tutakuwa tumeshapata wakandarasi, watachimba, tutalaza bomba, tutatanua ule mtambo, tutajenga hizo clarifier pamoja na hilo tenki. Sasa kwa nini tumekuja leo? Lengo hasa kwanza sisi wananchi tufahamu kwamba serikali inatukumbuka. Serikali inataka tupate huduma, sio ya kusitasita. Leo maji yanapatikana, kesho hayapatikani. Leo maji yanatoka asubuhi, saa 4 maji hamna. Kuna wengine wanakutana na hizo changamoto. Inawezekana labda hapa isiwe sana kwa sababu mabomba labda yamepita maeneo ya karibu na pressure iko kubwa, lakini kuna watu wengine ambao wako nje kidogo ya mji wanakutana na hizo changamoto. Bomba hili tukilaza kutoka pale Mowe litaenda mpaka pale Kange jeshini pale ambapo bomba kama hili limeishia pale. Na tukishakamilisha sasa itatusaidia sana kupunguza ule usumbufu wa kutokupatikana kwa maji kwenye yale maeneo mengi ambayo yalikuwa yanapatikana maji kwa masaa machache. Kwa hiyo tunatarajia kwamba itaboresha upatikanaji wa maji kwenye maeneo yetu, kwenye jiji letu la Tanga, na hiyo ndiyo nia kubwa ya serikali kuweza kuendelea kuruhusu hii miradi kufanyika. Lakini pia sisi wananchi ambao tutakuwa tuko maeneo haya, nimeona kuna vijana wenzangu pale, tutanufaika kwa sababu hatutarajii wale watakaokuja kufanya hizo kazi wakaleta wataalamu alafu wakaleta na nguvu kazi ambayo haihitaji utaalamu. Sisi tuna vijana wetu jamani. Sasa kama kazi inafanyika hapa na haihitaji utaalamu wowote, sidhani kama kuna utaalamu wowote unaohitajika wa kufikia mtaro. Wamechimba labda au kuna kazi fulani inahitajika, haihitaji utaalamu. Kwa hiyo tunatarajia sasa katika ile mikataba ambayo tutaingia na wale watakaofanya zile kazi, nguvu kazi yote ambayo haihitaji utaalamu itoke katika maeneo haya ambayo tunapita.